Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe
Jesus! Jesus!
Bwana, naomba unisikilize mke wangu. Maisha yameshakuwa ni magumu. Sio, umenielewa? Maisha ni nini? Maisha ni magumu. Kwa bana, mimi naamua ndugu yangu, bora nikuache. Urudi zenu wapi shamba? Kijijini Sindimbi huko. Sasa sio, umenielewa? Kwa hiyo kuanzia leo sikutaki.
Hapo hapo babangu. Maona maliza maneno mengi. Mimi mwenyewe nimekuchoka. Yaani kiukweli nimekuvumilia yamenifika hapa. Unajua hapa? Yaani nimekuchoka. Na mimi mwenyewe sikutaki tuachane baba. Sio tumeelewana?
Kasongo yeye Mombali nanga
Nisikilize. Mwenzako nilikuwa nakutania bwana.
Ulikuwa unanitania mimi?
Na usitanie. Wewe.
Niache.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye.
Haya si mavya. Tena mavya ya binadamu. Lakini ana chumvi chumvi.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye.
God have mercy upon us.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye. Kasongo mbona wewe Mbona wewe Mombali nanga.
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Hebu kila mmoja aseme watu. Hakuna kundi linalotisha duniani kama kundi linaloitwa watu. Hili kundi ni hatari. Watu. Hivi umewahi kuona mwizi amekamatwa mtaani? Wanakuja polisi wawakamate hao watu walioua. Polisi wakifika pale wanauliza nani? Wanasema watu wenye hasira kali wamemuua.
Nani? Watu. Ndio maana hata mtu akitaka kusema uongo anatumia neno watu. Utasikia watu wanasema huyu binti ana mimba. Unasema ulipima, ulimuona? Sasa watu wanasema. Una uhakika? Watu. Kwa kweli sijui, lakini watu wanasema. Watu wanasema huyu mzee ni mchawi. Uliwahi kumuona kiinuka na uungo akienda? Sasa mimi sifahamu, lakini watu.
Baby, naomba 50,000, nataka niende nikasuke.
Sina.
Basi naomba 20,000 nikanunue nguo za kubadilisha.
Sina bwana.
Basi naomba 2,000 niende nikanunue sabuni.
Si nikwambia sina.
Kwa hiyo baby, sasa hivi umekuwa John Cena, si ndio?
Kasongo yeye. Mobali nanga.
Nikasema nao wamama wengine hawaishi na wanaume, wanaishi na misukule pati tu.
Kasongo yeye. Mobali nanga. Kasongo yeye. Mobali nanga.
Huyu nani? Eh? Wewe huyu nani yako?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wenu mmeanzia lini?
Tuna miaka 2. Sijui wewe mwenzetu.
Oya baba, vipi? Mbona sikuelewi?
Aya, wewe na huyu na
Unaletea session sasa hivi, si ndio?
nani?
Tulia.
Wewe mwanaume wewe mwanaume, kwangu mimi umekosa nini? Wewe mwanaume, sinaongea na wewe. Wewe mwanaume, unataka mimi uniue? Unaondoka uache hela kula. Umekaa na vimada vyako tu. Vione na hivi. Tuondoke huko. Tuondoke, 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 tuondoke. Nyie. Una nini?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa. Ubuzi umeisha.
Ndio maana mimi ninapokwenda kuhubiri kokote, nayafahamu mahubiri yangu, huwa nakuwaga na nauli ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo wanaponiita wengine nawaambiaga nitumie nauli, maana najua nikiwa kule huenda hawatanipa. Nitumie mapema tumalizane ya kwenda na kurudi, ili tutakapoanza kukanyaga, maana kuna wakati utakanyaga mpaka kwenye madhabahu, mpaka kwenye baraza la wazee, mpaka kwa watu. Unafikiri tena kutakuwa na kikao cha kujadili wakupe bahasha? Injili zetu wengine tunazifahamu, ni upanga ukatao kuwili, kuanzia kwa mhubiri mpaka kwa wasikilizaji. Yaani ni injili haibakizi mtu. Ni gereda ambalo likishushwa jembe, kila mtu ulio mbele yangu ni koko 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 koko. Wewe mimi mzee wa kanisa koko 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 koko. Mimi mwimba kwaya koko koko koko. Maadamu hujakaa sawa sawa.
Jesus! Jesus.
Akasema siwezi kusali kanisa ambalo mchungaji anakula sadaka. Kwa hiyo nitaka ale mawe. Akasema mchungaji anakula sadaka, mimi nakimbia. Yaani kuna wakati mwingine akili ndio mnanichokozaga mimi kusema yote sasa. Mimi nilitaka mengine nisiseme, lakini uchokozi wenu. Sasa mnaposema mchungaji anakula sadaka, hivi kwa mawazo yenu na mtazamo wenu, mlifikiri Mungu anashukaga kuja kuzichukua? Mlifikiri anayetumia hizo hela ni nani? Sasa kwa taarifa yako, hata kama yanakuuma, meno ya Mungu na sisi pia ni sehemu.
Kweli gari itapona kweli?
Yaani nikishakuwa na matajiri watatu kama wewe, mimi sasa hivi naishi hapa nishaingia kwenye kaburi.
Sasa fundi, hebu angalia, hebu angalia madude hapo ushang'oa, yani hapo mwanangu, yani umeharibu kila wala fundi mwanangu, wewe sikiliza mwanangu, wewe sikiliza, sikuelewi mwanangu. Je, gari mwanangu ndio kununua juzi tu. Unafikiri washikaji watanijuaje, watu watanielewaje sasa mwanangu?
Ngoja mwanangu kitu, wewe umekuja hapa umeniambiaje?
Eh.
Kioo kibovu, tubadilishe kioo kingine. Siko amekitoa au sio?
Sasa bapache hebu angalia kama tatizo lilikuwa ni kioo. Sasa umetoa hapa, hebu angalia hapa sasa umetoa hapa, mbona hapa umetoa? Hebu angalia dude hapo umelitoa. Sasa hapo umetoa kwa nini sasa hapa?
Wewe usiwe kama una akili. Alafu weka kioo kingine mpaka ufungue hapa. Oh, mimi si ndo fundi.
Kwa bapache nisikilize. Hii gari yangu leo isipopona leo mwanangu sikuelewi, nakwambia. Sasa unafanya kazi umeelewa na mmeo. Oya bapache, sikiliza mwanangu, bapache, oya sikiliza mwanangu.
Ah,
Oya bapache sikiliza mwanangu. Oya mimi sikuelewi mwanangu. Sasa unakata nini sasa hapo?
oh.
Angalia hebu angalia unakata.
Mimi sikati sinatengeneza.
Ona.
Wewe si ukakae kule niache mimi fundi malize hapa, kwani shida iko wapi?
Sasa hapa hebu angalia hapa umeshatoa hapa, hebu angalia show, hebu angalia hapo unakata kata. Oya bapache sikiliza. Mwanangu leo sikuelewi. Mwanangu gari langu sikuona mimi sikuelewi leo. Tunapeleka na polisi unajua.
Ndo maana unaambiwaje?
Kwanza unanuka pombe mwanangu. Mimi sikuelewi, sikiliza mimi na kazi zangu. Angalia sikuelewi leo sikuelewi. Sasa baby, sasa mbona umekuja na mtoto rafiki yangu?
Sasa mama amemwacha nini? Amemwacha mtoto, mimi ningefanyaje? Ningemwacha peke yake?
Ah, umekosea bwana rafiki yangu bwana. Utakiwa uje peke yako. Sasa umekuja na mtoto rafiki, sasa sisi tutafanya nini sasa?
Ah, sasa ningemwachaje mtoto naona mdogo? Mimi siwezi kumwacha bwana mdogo wangu nyumbani.
Hebu ingia ndani. Hebu ingia ndani. Mtoto niachie. Ingia ndani. Mtoto.
Ndiyo, poa.
Mambo. Jina lako unaitwa nani?
Aria, ndiyo.
Aria. Ah, nakugea 500 hapo naenda kununua pipi, sawa eh? Nenda kanunue pipi, anaenda.
Sawa.
Nenda kanunue pipi.
Mimi siendi kununua pipi, naenda kwa dada.
Ah, sikiliza. Hii 500 hapa tunaenda kununua pipi hiyo. Sawa eh? Anaenda kanunue pipi mtoto mzuri baadaye, alafu nakuja eh?
Hapana, mi naenda kwa dada.
Kasongo yeye mobali na nga.
Baba, kwani wewe ni baba yangu?
Eh, mimi ndo babako.
Mbona wewe mweusi kuliko mimi?
Hamna, hayo ni mambo ya kale, ni mambo ya kawaida tu, mambo ya rangi. Hata bibi yako pia alikuwa hivyo mweupe, wala usijali.
Au kuna anko fulani hivi mweupe mweupe? Yaani ndo labda baba yangu.
Kasongo yeye mobali na nga.
Aria.
Baba, kwani ulizaliwa wapi?
Ah, mimi mwanangu nimezaliwa huko Kibiti huko.
Mama, kwani wewe ulizaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Kondoa.
Mama, kwani na mimi nimezaliwa wapi?
Eh. Wewe umezaliwa Dar.
Mama kazaliwa Kondoa, baba kazaliwa Rufiji, na mimi nimezaliwa Dar. Tumekutana kutanaje?
We Kitupe, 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 nataka uniambie huyu ulomsave baby ni nani? Kwa nini unamsave baby afu mimi unanisave mai? Ndio nini? Niambie huyu baby ni nani? Huyu baby ni nani? Yaani sio kimasiana na wewe kabisa, nataka nijue.
Sasa naomba nikuulize. Kwani simu hii ni ya kwangu au ni ya kwako? Hii simu si ya kwako hii?
Kumbe simu yangu.
Simu ni ya kwako, si ndivyo? Sasa mimi ndo nakuuliza wewe sasa. Je, huyu baby ni nani?
Yaani mume wangu.
Subiri kwanza, hakuna cha mume wangu. Baby ni nani?
Yaani mume wangu huyu.
Sikiliza, hii kesi tunakumalizia nyumbani, tuzetu nyumbani.
Sasa wewe mke wako kuheshimu kwa kipi? Akisema naomba ya mafuta sina. Ana nini sina. Sina. Mwisho anajiuliza nimeolewa na John sina. Nimeolewa na nani? Yaani yeye kila kitu sina. Sina. Sasa huyu mwana mieleka nimempata wapi John sina?
Kasongo yeye mobali na nga.
Bwana sikiliza ndugu yangu. Bwana mimi niko tayari kwa lolote. Mimi nakupenda tu hivyo hivyo ndugu yangu.
Lakini si unamjua mume wangu? Mume wangu mimi shehe. Akikusomea kunuti yake moja tu hapa.
Ah, wewe she kitu gani bwana wewe? She watu wa kawaida. Kwa siku hizi mwanangu, kwanza mashehe walikuwa zamani. Mashehe sio siku hizi. Shehe siku hizi anaweza kukusomea nini?
Ndugu yangu mimi sikutaki.
Albadili na usifanye jambo.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Sasa mke wangu. Naomba nipishe mara moja.
Ingia ndani kaja ndani.
Haya, malizana naye sasa.
Sasa kijana, unasikia? Sasa unachagua moja hapa.
Nakusikia.
Aidha nikubadilishe kuwa kuku au nikubadilishe uwe mwanamke. Unachagua nini?
Sasa shehe, uniachie tu mimi niende shehe.
Nimekwambia unachagua moja. Chagua kimoja. Unataka nikubadilishe kuwa mwanamke au kuwa kuku?
Ah. Sasa shehe, mimi ukinibadilisha mimi kuwa mwanamke mimi si nitakuwa napelekewa moto shehe.
Kwa hiyo kuweza kuwa kuku, si ndio?
Ah. Yaani bora unigeuze kuwa mwanamke tu shehe.
Sasa ngoja kuweza kuwa mwanamke.
Nimekuwa mzuri.
God have mercy upon us.
Kasongo yeye mobali nanga.
Fundi. Oa fundi, inapona kweli mwanangu, isio gari tena ikaja ikalala hapa.
Hii hailali.
Oa inapona kweli?
Hii.
Sasa mbona unang'oa madude?
Sasa ndio lazima kioo kikae. Bila kutoa hiki huwezi wewe kioo kingine.
Ah, yani mwanangu leo. Oa jamani, nimeleta kwa fundi gari yangu leo inakufa leo. Yaani leo gari yangu jamani inakufa. Oa fundi, kweli gari inapona kweli? Eh.
Mbona
Ah. Sasa fundi. Sasa mbona kuna vitu, hebu fundi, hebu angalia, mbona kuna vitu unang'oa ng'oa hapa, hebu angalia kuna kitu hapa ushang'oa tayari. Sasa fundi, gari itapona kweli rafiki yangu gari?
kioo hiki kukaa kwake lazima utoe madude ndio kioo. Wewe unatakiwa ukae pale kusumbua fundi. Tajiri unatakiwa ukae pale chini utulie. Uniache mimi nifanye kazi.
Sasa fundi unafanya kazi wakati huku umeelewa ndugu yangu, gari kweli itapona. Jamani, hebu gari yangu leo itapona kweli? Nimeleta kwa fundi ambaye ameelewa kabisa. Hebu mchukue muone, hebu muonyeshe yule fundi yule. Mchukue yule fundi. Hii gari kweli itapona fundi kweli?
God have mercy upon us.
Ah.
Hii.
Sasa fundi umeelewa wakati unabeba kioo na mimi ndugu yangu kweli. Ah. Sasa fundi bwana. Umeelewa?
Ndio.
Sasa fundi umeelewa kweli, unaweza kutengeneza kweli kazi ndugu yangu.
Wewe usiwe na shida. Ujue umeona kitongoji, kitongoji chote wanafahamu.
Eh.
Mimi natengeneza
Basi. Sasa sikiliza fundi, sawa? Gari yangu bwana hii imepasuka kioo. Sawa, umeona kioo kimepasuka hapa.
Nimekiona.
Kwa hiyo nimekuletea fundi, nataka unifanyaje? Unibadilishie kioo.
Ndio.
Sijui tumeelewana?
Haina shida.
Haya, anza kazi. Hapa. Ah, fundi nisikilize.
Huko.
Yaani hii gari ugonjwa wake ni kioo tu, sio umenielewa? Sasa sema swala tena inakuwaje? Tengeneza kioo, naomba unibadilishie kioo.
Tatizo unajua anakuja vipi? Hii kioo tunabadilisha.
Eh.
Mimi sina shida, mimi kaida yangu sikumaliza. Hivi tunamaliza.
Eh.
Nilikuwa namuona kama na tairi imekata kona imekaa upande.
Ah, fundi nisikilize.
Ndio maana
Hebu kwa njoo kwanza. Kwanza fundi umeelewa hujalewa?
wewe unaona unaje? Mimi niko fit hapa. Kali kiti.
Kweli kabisa. Ah, okay, nisikilize. Yaani hii gari ugonjwa wake ni kioo, fundi, sio umenielewa? Nini?
Kioo.
Kioo. Naomba unibadilishie nini?
Kioo.
Kioo, hebu badilisha kioo.
Poa, haina shida, ngoja nimalize. Tulia. Tulia hapo.
God have mercy upon us.
Umesema kioo?
Eh, kioo.
Tulia. Ngoja one test.
Sasa gari sasa fundi unataka kutest kivipi ndugu yangu? Gari mimi nikwambia ubadilishe kioo, fundi unataka kutest kivipi tena ndugu yangu?
Si tuone kama kioo kibovu tunataka kutest.